Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Muislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tutaingia katika kuelezana fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Ahqaf. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man qaraa Suratul Ahqaf, mtu yoyote atakayesoma Suratul Ahqaf, basi ata min al-ajri biadadi kulli ma fi dunya 10 hasanati. Mtume anasema ukisoma Suratul Ahqaf mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu ya kila kitu kilichopo katika huu ulimwengu. Vitu vyote katika ulimwengu ukipiga idadi yake ndizo thawabu utakazolipwa wewe utakayesoma Suratul Ahqaf mara moja. Lakini pia wamaha anhu, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia mtu huyo 10 sayiati, atamfutia madhambi au makosa 10. Lakini pia warafa lahu 10 darajati, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua daraja 10. Angalia, ukisoma mara moja tu sura hii, Allah atakulipa thawabu kutokana na idadi ya vitu vyote katika ulimwengu, na pia Allah atakufutia madhambi 10, na pia Allah atakunyanyua daraja 10. Haya ndiyo yanayopatikana katika Suratul Ahqaf. Anakunyanyua daraja 10, anakufutia madhambi 10, kisha anakulipa thawabu kutokana na idadi ya vitu vyote vilivyopo katika hii dunia. Unaonaje Muislamu ukapata fadhila kama hizi na wewe alafu ukampa na mwenzako? Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie fadhila hizi tusizikose, mimi na wewe unasikiliza darasa hizi inshallah. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.